Nataka tuangazie tu expectations za watu wa magharibi mwa Kenya katika ile ziara ya rais ambayo inaandaliwa. Kidogo tarehe kidogo zinakinzana, lakini tunajua kwamba amepangiwa kuja maeneo ya magharibi mwa Kenya. Lakini tuanze hapa kwamba kumekuwa na malalamishi mengi na sio kutokana na wabunge mbalimbali ambao wanahisia kwamba huyu kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na vile vile kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula eti kwamba wametengwa katika kuorganize ziara ya rais kuja maeneo ya magharibi mwa Kenya. I mean, sijaelewa vizuri wakati wanasema kwamba ametengwa. Lazima rais apitie kwao, for lack of a better word, apitie kwa Musalia na labda Wetangula ndio aweze kuja Western Kenya, ama namna gani watu wangu?
Watu wana complain nini? Eh? Kwa sababu mkuu wa nchi, mkubwa wa nchi amepanga kuja kwenu na nyinyi mumesikia. Hmm? Hawa ndio wangesema waende wamuone. Hatujaambiwa kama wamejaribu hivyo na wakakatazwa. Hmm? Because president has his men here, ako na watu wake hapa ambao wanamfanyia kazi, wale ndio anapanga nao. So akipanga na magavana, akipanga na macommissioners, county commissioners, wale ndio ni watu wake huku. So kama Musalia na Wetangula walitaka kuchangia, maybe kumwambia bwana rais, ukija kwetu uwe unaangalia hii na hii, wangeuliza wamuone wamefanya hivyo au hawajafanya, eh? Hawawezi kusema president atuite. Hmm? Hapana.
Kwani kuna uwezekano kwamba Musalia Mudavadi, Moses Wetangula hawana habari kwamba rais anakuja? Na iwapo basi rais atakuja, manake kile ambacho nimekuwa nikiangalia ni kama ziara hii kwa sana ako katikati katika center ya kuorganize hii ziara gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Unaelewa? So kile ambacho sielewi, kwani hawa watu wajui rais anakuja, Musalia na Wetangula, why is it becoming an issue kwamba they are not involved? Kivipi?
Involvement in what? They are accessible to the president in Nairobi. Sawa, si hao wanakaa Nairobi. Mheshimiwa hapa ni senator. Sawa? Accessing the president and asking anakuja Western without this, as mheshimiwa puts it. It is something that has to be very clear. Are you getting it? Hii vitu ya kusema that you must involve so but rais vile mheshimiwa amesema tuna watu wake katika eneo hii la magharibi or whatever, kwa maeneo yetu ana waziri, sawa? Aya, ana macommissioners na watu wengine, umeona? So hawa wakitaka kumuona rais na kuchangia, si lazima akuje huku ndio mwanze kusema that we must be involved. Hakuna kitu kama hiyo. So kwa sababu tumekuwa na hii vitu ya ubabe, tumekuwa na mwaka ngine hapa Mheshimiwa Kibaki alikuja hapa, wabunge wetu hata wakazozana katika nini hapa Kimilili. Hiyo hatutaki eneo tuwe na watu ambao tuko disorganized. That shows that they are also politically disorganized. Are you getting?
Hebu tuangalie ziara ya rais kama inavyosema ni ya kuzindua miradi mbalimbali, lakini tukiangalia labda Moses Wetangula, Musalia Mudavadi, hao ni, can we call them kingpins wa siasa katika maeneo ya magharibi mwa Kenya?
Yeah.
Maanake in as much as rais anakuja kuzindua miradi, hatuwezi separate hii miradi na masuala ya siasa za Kenya na haswa masuala ya urithi kuelekea 2022.
Unaona? Sikiza.
Lazima tuelewe the terms we are using.
Ndio.
Wakisema mimi, wakijidai mimi ni kingpin wa hapa, mimi ni kingpin wa hapo, kingpin ndio nini? Ndio what particular position in the country? Hmm? Because sisi tunajua ako waziri, tunajua ako commissioner, county commissioner, sub county commissioner, sijui assistant county commissioner, wale wanafanya mambo ya rais. Then ako na magavana because anakuja kwa eneo la gavana hapa, eneo la gavana Kakamega, eneo la gavana Busia, okay? Because hawa ni serikali ndogo hapa, okay? Sasa mkisema mwingine ni kingpin, kingpin hii ndio nini?
Wandani wao hawafai kuwa wanalalama because complaints ilianza after the meeting na governors kutoka Western Region na rais.
Waende. Unajua hawa wanataka nafasi ya kuinfluence direction ya maendeleo hapa.
Unauliza kama we uko nje ya serikali, lakini unataka kuwa na msemo, unataka kuwa na influence.
Rais ameanza kutembea, amekuja Nyanza. Umeona wabunge wakisema ya kwamba lazima aongee na Raila ndio akuje hapa. You see that these guys are just disorganized. Hatujaona kitu kama hiyo. If they are politically disorganized, hiyo ni shauri yao.
Ndio.
Are you getting it? Rais anakuja kuzindua maendeleo. Na watu ambao tunaweza ita hands on ni magovernors. Are you getting? Magovernors ndio wanaelewa miradi ya maendeleo upande huu hata kuliko Mheshimiwa Musalia, hata kuliko Mheshimiwa Wetangula hapa. Are you getting? So yeye si ati amekosea kuita magavana kuongea nao, kwa sababu aka anakuja katika kaunti ya Trans Nzoia. Ni nani gavana wa kaunti ya Trans Nzoia? Si ndio? Ataitaje Moses Wetangula, Mheshimiwa Moses Wetangula Trans Nzoia waongee naye? Ataitaje Mheshimiwa Musalia Mudavadi kama anataka kuongea na Ojaamong katika Busia? Haiwezekani. Umeona? He's coming specific and there are specific people. Sasa huwezi kusema ya kwamba lazima hawa wawe included. Lazima ni kumaanisha nini?
Hii ni Radio Simba.